Serikali iko mbioni kukamilisha utengenezaji wa vivuko vipya viwili vitakavyotumika jijini Dar es Salaam na Pangani mkoani Tanga kwa lengo la kupunguza msongamano sambamba na kurahisisha usafiri kwa watumiaji wa vivuko katika mikoa hiyo. Kisa Mwaipiana anaarifu zaidi.
Akizungumza katika ziara maalum ya ukaguzi wa vivuko hivyo iliyofanyika katika bandari ya kutengenezea meli iliyopo jijini Dar es Salaam, Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Joseph Nyamuhanga amesema vivuko hivyo New Magogoni kitakachotumika jijini Dar es Salaam na MV Tanga kitakachotumika katika mto Pangani mkoani Tanga viko katika hatua za mwisho za utengenezaji na vinatarajiwa kukamilika mwezi Oktoba mwaka huu.
Sasa hivi kama nilivyosema, kuna vivuko viwili vipya ukiacha hiki cha Magogoni, MV Magogoni ambacho ni cha zamani, vivuko viwili vipya. Kwa hivyo kikamilika, kwa maana hiki ambacho kimeshakamilika MV Tanga ambacho kinaenda Pangani, na hicho cha kitakachotoa huduma kati kipya kitakachotoa huduma kati ya Magogoni na Kigamboni, itakuwa na vivuko 20 30 sasa kwa nchi nzima.
Akizungumzia ukarabati wa kivuko cha MV Magogoni ambacho kimekuwa katika matengenezo kwa zaidi ya miezi miwili, Mhandisi Nyamuhanga amesema ukarabati wa kivuko hicho umekamilika na kinatarajia kuanza kazi muda wowote kuanzia sasa.
Baada ya kuna vivuko vitatu, mtaona kwamba huduma katika eneo hilo la kati ya Magogoni na Kigamboni itaboreka sana, kwa sababu utakuwa na vivuko vya kutosha kwa ajili ya kubeba abiria.
Kivuko kipya cha Pangani ni dola 1,864,000. Kwa kivuko kipya cha Magogoni ni dola 2,854,078 na senti 80. Kwa Tishari ni shilingi bilioni 1 160 452,000.
Kwa kweli tunashukuru serikali kwa kutuamini, na sisi tuko pamoja na serikali kuhakikisha kazi inafanyika kwa muda, wakati na kwa viwango vya juu.
Mpenzi mtazamaji wa Channel 10, kama unavyojionea, hiki ndicho kivuko cha MV Magogoni ambacho kiko katika hatua za mwisho kabisa za ukarabati, ambapo basi kinatarajiwa kuanza kazi rasmi katikati ya mwezi huu wa Agasti. Nikiripoti kutoka katika eneo la bandari, eneo maalum la kutengenezea meli, mimi ni Kisa Mwaipiana wa Channel 10.